Klabu kongwe ya watani wa jadi nchini Simba na Yanga zimetajwa kuendelea na vita kali ya kuwania saini ya kiungo mkabaji wa CS Sfaxien ya Tunisia, Balla Moussa Conte mwenye umri wa miaka 21, ambapo vita hivyo havitofautiani na sakata la kiungo Yusuf Kagoma wakati akiwaniwa na miamba hiyo kutokea Tanzania. Katika usajili wa dirisha kubwa lililopita, Young Africans ilizungumza na Kagoma ikitaka kumsajili na kumpa mkataba wa awali, huku watani zao Simba wakizungumza na mchezaji na kisha kumalizana na klabu yake, jambo lililozua mvutano mkubwa. Hata hivyo, Yanga iliambulia kutangaza na kuonyesha ina mkataba na mchezaji huyo, lakini ilishindwa vita baada ya Simba kuwasilisha barua ya shirikisho la soka nchini TFF kutoka Fountain Gate ikionyesha kuidhinishwa kuwa mchezaji wao halali baada ya biashara kati yao kufanyika na mchezaji kuridhia kuitumikia. Kwa upande wa sakata la Conte, wakati klabu yake ikitaka kumuidhinisha kwenda Jangwani, mchezaji amegoma na inaelezwa yeye anataka kutua Msimbazi. Habari zinasema sakata hilo limefikia sehemu ambayo CS Sfaxien na mchezaji mwenyewe wanavutana. Balla Moussa Conte akitaka kwenda Simba, klabu ikitaka atue Yanga. Vyanzo kutoka ndani ya klabu hizo na nje ya nchi vinasema kuwa klabu hiyo inamtaka mchezaji huyo kwenda Young Africans kwani wameshachukua mzigo wote wa pesa za uhamisho, lakini mchezaji mwenyewe amekataa kata, akisema hajashirikishwa kwenye maamuzi ya kujiunga na klabu hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Taarifa za sasa ziko hivi: Young Africans walilipa fedha kwenda CS Sfaxien awamu ya pili ya ofa baada ya kuipiku klabu ya Simba, lakini mchezaji amekataa. Yeye anataka kwenda kuchezea Simba. Kwa hiyo mpaka sasa ITC haijatoa. Yanga wanataka itoke mapema kwa sababu wanataka kuanza kambi mwishoni mwa mwezi huu, lakini haiwezi kutoa mpaka klabu ielewane na mchezaji kwanza, alisema mtoa taarifa. Chanzo chetu kinasema kuwa mchezaji huyo raia wa Guinea aliongea na kocha mkuu Fadlu Davids na amewaahidi kuwa atakuwa eneo salama pamoja na kumhakikishia nafasi ya kwanza kwenye kikosi chake. Balla Moussa Conte pia amekuwa akiongea na Musa Kamara na kumpa maisha ndani ya klabu ya Simba. Kijana amevutiwa nayo, hivyo kuambiwa anakwenda klabu nyingine, hilo limempa wakati mgumu. Amegoma. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Yanga ilikuwa inazungumza moja kwa moja na klabu yake, ila hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika baina ya mchezaji mwenyewe, ila Simba ilikuwa inazungumza zaidi na mchezaji, lakini ofa yao ni ndogo, chanzo kilieleza. Hii ni awamu ya pili ya sakata la mchezaji huyo alionekana msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo timu ya CS Sfaxien ilikuwa kundi moja na Simba. Kiwango chake kilionekana kumvutia kocha Fadlu. Habari zinasema kuwa awali Simba ilipeleka ofa ya kwanza kwa klabu yake ambayo ina mkataba naye kwa mwaka mmoja, lakini Young Africans iliingilia kati dili hilo kabla ya Simba tena kupanda dau mara ya pili. Hata hivyo, inadaiwa Yanga nayo ilipandisha dau kwa kurejea mara ya pili, kitu ambacho kilisababisha klabu hiyo kupiga chini ofa ya Simba ambao hawakurejea tena baada ya hapo. Hivi karibuni ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe katika kikao chake na waandishi wa habari bila kutaja jina, alionekana kuwapiga kijembe watani wao wa jadi kuwa wamewapiga bao kwenye usajili wa mchezaji mmoja kutokana na kuwa na idadi kubwa ya wafanya maamuzi. Tumekamilisha usajili kwa asilimia 85. Wapo wachezaji ambao kulikuwa na klabu wanazungumza nazo, lakini kwa sababu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, sisi tumefika na kukamilisha haraka na tumekamilisha kila kitu. Hii ni sifichi, alisema Ally Kamwe. Kwa upande wa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally aliwataka wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuto kusikiliza uzushi wa baadhi ya wachambuzi na mitandao ya kijamii, akisema hakuna mchezaji aliyemkosa kwani wote waliosajiliwa mpaka sasa ni mapendekezo ya mwalimu Fadlu. Mitandaoni na kwenye vyombo vya habari kuna taarifa za usajili kuhusu Simba, wakati mwingine ni kutaka kuwapa thamani wachezaji wanaotaka kuwasajili. Kwa taarifa tu ni kwamba usajili wetu wa safari hii unafanyika kwa umakini wa ICU na wachezaji waliopendekezwa na mwalimu tumeshaingia nao mikataba, tena ni wale ambao ni chaguo namba moja. Hatujamkosa mchezaji yeyote ambaye tumetaka kumsajili, alisema Ahmed Ally. Na hii ni Sport Mtaa TV. Mtazamaji wetu wa Sport Mtaa TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaomba usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo Kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekusomea taarifa hii ni mimi Elizabeth